Mtazamaji wa Ebeneza24 TV, tumekuwa tukiwajuza kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani Ishinde mkoani Kilimanjaro, ambapo sasa tumemweka dada yetu Stella Msuya kwenye nyumba yake ya milele, ambapo tumekuwa na nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachache ambao wamekuwa wakishiriki mazishi haya. Bwana Yesu asifiwe. Sogea karibu kameramani wangu tafadhali, upate sauti vizuri kwa uzuri. Hebu tuambie kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Ruth Kilango.
Ruti, tuanzie hapo, unaweza kuzungumza nini kuhusiana na marehemu dada yetu Stella?
Kwanza mimi ni mama yangu mdogo. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha yake ambayo ameyaishi akiwa anapambana sana kwa ajili ya imani ile ambayo ameipata kutoka kwenye kanisa lake la Efatha na tuseme imani ya Kikristo. Ameishi vizuri sana akiwa na upendo mwingi mno, na kiukweli mimi ninaweza kusema kwamba alikuwa ni Dorcas au Tabita kwenye familia hii ya Wasuya. Ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana, hasa kwa ule ujuzi ambao Mungu alikuwa amempatia, kile kipaji ambacho alikuwa amempatia cha ushonaji. Alikuwa anatumia hicho kipaji vizuri sana kwa ajili ya kuwasaidia watu. Wakati wengine walikuwa hawana fedha wakija kushona nguo, lakini alikuwa anawashonea bure. Kwa hiyo imekuwa ni alama kubwa ambayo ameiacha katikati ya familia, lakini pia jamii ambayo inamzunguka. Aliishi maisha ya upendo sana.
Neno lako la mwisho kwa wanaokutazama.
Stella ameshamaliza mwendo wake, alisimama katika imani, alimpenda sana Mungu. Basi tuendelee na sisi kujifunza kutoka kwake, tumpende Mungu, lakini pia tuyaige na tuyaishi yale ambayo ametuachia katika maisha haya.
Kamari Singi, Kamari Singi, Kamari Singi. Asante.
Amina.
Watazamaji wa Ebeneza24 TV, huyu ni mdau mwingine ambaye anaweza kuzungumza kwa uchache kuhusiana na marehemu. Hebu tuambie unaitwa nani?
Amina, naitwa Nuru Musa.
Sauti kidogo. Okay.
Mimi ni jirani yake, ni wifi yangu ambaye tumeishi vizuri tukiwa Dar es Salaam. Nimeishi naye vizuri sana Stella. Amenifundisha mambo mengi kuhusu kumjua Mungu. Yaani ni yeye ndo amenifanya nikapekea safari yangu ya kumjua Mungu. Niliokoka kupitia yeye. Alinifundisha mambo mengi, pia akawa ananielekeza, ananiambia kwamba safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Maana leo ninaamini kwamba safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Yaani alikuwa ananiambia kwamba mimi nimesha kupeleka kanisani. Kwa hiyo sasa wewe hata kama mimi nikichelewa kwenda kanisani, wewe nenda, usinisubiri mimi. Au mimi nikiwahi kwenda kanisani, wewe unifuate nyuma. Kwa sababu gani? Tukisema labda mimi nakusubiri wewe, ndio kwa maana safari ya mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Inatakiwa wewe mwenyewe kama umeelewa juu ya Mungu, ufanye juhudi kuwahi kanisani, aidha kwa jamii, kwa ajili kuwahimiza watu kwenda kanisani, upendo. Kwa kweli alikuwa na upendo sana sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya safari yake.
Kwa hiyo ndiye aliyekushawishi, aliyekuvuta, aliyekupa maneno ya kujiunga na wokovu.
Aliyenipa maneno pia, yani jinsi alivyokuwa ananiambia kabla sijaokoka, akawa ananiambia, Mama Ibra, we ni mtumishi. Kwa kweli katika hali ya kibinadamu ya kawaida kwa nini ananiambia mtumishi wakati bado sijaamini, yani sijui kama kweli nitaenda kanisani. Na kweli mimi nilikuwa natamani kwenda kanisani, lakini katika mazingira ambayo nilikuwa naishi, lakini alikuwa ananitia moyo, ananiambia Mama Ibra, wewe kazana kumuomba Mungu hivyo hivyo unavyojua, usiseme kwamba labda Mungu unavyoongea hakusikii. Wewe omba kile unachoelewa juu ya Mungu. Ipo siku Mungu atakuona utaenda kanisani. Na ni kweli siku imefika, nikampokea Yesu. Alikuwa ananitia moyo kabla sijaokoka, nilikuwa natamani akirudi kanisani anisimulie kile alichopata kanisani. Nilikuwa nafurahi sana. Siku ya mwisho ambayo nimeokoka, yani nilikuwa sina amani kwa sababu nilikata tamaa. Nilikata tamaa, nikasema mbona Mungu unisikii? Niliokoka lakini nilifunga siku 7. Kwa kile ambacho alikuwa ananipa ile imani, nikawa najipa na mimi imani kwamba ipo siku Mungu ataniona na mimi. Kwa hiyo Ile siku ya mwisho nimemaliza, ndio siku ya Jumapili ametoka kanisani. Nilichoka sana, hata sikutamani kusikia anachoniambia kutoka kanisani. Lakini ile siku ndo ambayo nilimuona Mungu, alisema Mungu ameambia nije kusema na wewe. Ni kweli toka siku hiyo nikampokea Mungu. Hizo siku za nyuma kabla sijampokea Mungu nilikuwa natoa sadaka na mkabidhi yeye. Kabidhi sadaka napeleka madhabahuni. Napeleka madhabahuni
Kwa maana hiyo wewe kabla ya kuokoka sadaka zilitangulia.
kabla kuokoka. Ehe.
Eh bwana.
Nilikuwa nampa siku nyingine 5,000, siku nyingine 10,000, akaniambia hivi, hii napeleka pale madhabahuni, naenda kukupanda madhabahuni, najua wewe ni mtumishi.
Kwa hiyo sasa hivi unaonaje hali ya utumishi? Inaanza kuzaliwa kitu na story uliotupa hapo sasa, unajisikia kuzaa wengine kama ulivyozaliwa na yeye?
Imezaa, najisikia sana na natamani sana, kwa sababu pia nimeshazaa wengine kwa ndugu zangu, kuna ndugu yangu ameokoka, naamini hata familia yangu waliokuwepo nyuma wananifuata, wazazi wangu watamwendea huyu Mungu ambaye ninamwamini.
Asante, tunakushukuru sana.
Amina.